Wazazi na walezi wameshauriwa kuwa na ushirikiano na walimu katika kuwafuatilia watoto katika masomo yao ili kuongeza ufaulu wa wanafunzi wa skuli mbalimbali nchini. Fatma Haji ana undani wa taarifa zaidi.
Kauli hiyo ameitoa mwalimu wa skuli ya Kinuni Ali Bakir Mohamed mara baada ya kumaliza mafunzo yaliyotolewa na jumuiya ya Zanzibar Child and Youth Development Organization ZACIDO kwa lengo la kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wa skuli hiyo. Aidha, mwalimu huyo ameeleza kuwa miongoni mwa changamoto inayosababisha kushuka kwa kiwango cha ufaulu ni pamoja na ushirikiano baina ya wazazi na walimu wa skuli.
Na hii masuala ya utandawazi hivi sasa, mambo ya simu, kila kitu mtoto, alafu ushirikiano baina ya wazazi, hawako tayari wazazi kwa kweli. Wazazi hawako tayari hata kidogo. Yaani mzazi hata ukamwita basi hayuko tayari. Ni bora mzazi ambaye mtoto wake anampeleka skuli ya private anaweza akamshughulikia vizuri kutokana na wale ambao wanafundishana hapa. Hilo ni changamoto nyingine. Lakini kingine, hawa watoto kuwadharau walimu wa shule na kupendelea walimu ambao ni wa nje, wanapendelea zaidi. Unaona kwamba Zanzibar tunaongozwa kwa mafisha. Inakuwa ni ingawa si walimu, lakini ndivyo unachukuliwa tu. Kwamba jingine changamoto ambazo zinapelekea watoto hawa wasipasi vizuri, mtoto anaona hata akasoma haajiriwi kwa chochote. Mfano kama somo la dini kwa Zanzibar ndio somo letu mama, lakini sasa kwa hali hii mtoto anaambiwa kwamba ajiunge na certificate au diploma, awe na sifa za muombaji, awe na pasi nne isiyokuwa ya dini. Na
Kwa upande wao, wanafunzi waliopatiwa elimu hiyo wameshukuru jumuiya za SIDO na kuahidi kuwafanyia kazi mafunzo waliopatiwa ili kuongeza kiwango cha ufaulu katika skuli yao.
Sana jumuiya za SIDO kwa kuja hapa kutuelimisha namna ya kuondokana na changamoto, na naahidi nitajumuisha wanafunzi wenzangu kwa elimu tunaipata kutumikia vizuri. Tunawashukuru sana.
Ramadhan Khamis ni sheha wa shehia ya Kinuni, amethibitisha kuwepo kwa kiwango kidogo cha ufaulu wa wanafunzi katika skuli hiyo kutokana na changamoto ya uhaba madarasa katika skuli, sambamba na kutoa wito kwa serikali.
Kati ya mambo ambayo yamesababisha vijana wetu hawa wasipasi kwa wingi, moja ni hilo wingi wa madarasa. Mwalimu yuko mmoja kufundisha wanafunzi 270 kwa wakati mmoja inakuwa ni shida. Lakini la pili, utoro wa wanafunzi ndio ulioacha kwamba vijana hawa wasipasi ama wasiendelee mbele. Lakini la tatu niseme tu kwamba wapo wengine ambao wanatoka majumbani mwao lakini wanavaa sare za skuli na wanakuja maskulini lakini hawaingii madarasani. Lakini la nne niseme kwamba wazee ama wazazi hawana mashirikiano na walimu, kwa sababu mtoto anatoka nyumbani anakwenda shule, mzee anasema kwamba tayari yuko shule, lakini kwamba hata hafiki. Lakini mwalimu anachukua hatua sasa ya kumuita yule mzee, lakini hatimaye asifike kabisa katika eneo hilo. Kwa hiyo nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa sababu skuli ya Kinuni tulikuwa tuna jengo la ghorofa, lakini kwa majengo 10 ambayo yamejengwa Unguja na Pemba, na sisi wana Kinuni tumepata skuli ya kisasa hiyo hapo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunashukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Fatma Haji, Island TV.